Ni mwendelezo wa kampeni ya siku 16 za wanaharakati wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto wilaya Mafia, ambapo shirika la msaada la Norway kwa kushirikiana na kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani wameendelea kutoa elimu ya kisheria kwa watoto, wazazi, walimu wa shule ya msingi Baleni, wakiwa na lengo la kuhakikisha wazazi wanatoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wao mara kwa mara. Mwanasheria wa shirika hilo amefafanua zaidi lengo kuu la kuwafikia wazazi, walezi na walimu wa shule ya msingi Baleni ili kuwapa elimu ya kupambana na kutokomeza vitendo vya udhalilishaji kwa watoto na wanawake.
Naitwa Emmanuel Joseph Masai, mimi ni mwanasheria lakini pia natumiwa na NCA Norwegian Church Aid katika hizi siku, harakati hizi za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa nini imewekwa hivi basi, na kwa nini kila mwaka huwa inafanyika, na kwa nini basi ni kuanzia tarehe 25 Disemba, nani Novemba sorry, mpaka tarehe 10 Disemba. Waathirika wakubwa ni akina nani? Nani wanafanya hivyo vitendo? Lakini kubwa zaidi tufanyeje baada ya hizi harakati tunazozifanya baada ya hizi siku 16 sasa walau tunafanikiwa na nini? Lengo letu kubwa watu wapate elimu, lakini basi kutokomeza huu ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake hasa kwa ngazi hizi za vijiji. Basi ndio maana tukaamua kuchagua pia tuje wilaya Mafia, hasa kwenye hii shule ya Baleni. Kwa hiyo lengo kuu ni walau hawa wanafunzi wapate ABC kuhusu kwanza ukatili wenyewe ni nini, lakini nani anafanya ukatili wa kijinsia, lakini baadaye, baada ya mtu kufanyia ukatili wa kijinsia anatakiwa kwenda wapi? Ndiyo maana basi tumewashirikisha pia viongozi wao wa serikali, akiwemo mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji. Basi tumeamua pia walimu wao walau wawaambie wao wenyewe kwanza ofisi zao zinafanya nini, lakini pia kama hata mtoto ameshindwa kufikisha taarifa kwa mwalimu au kwa mzazi, basi kumbe anaweza kufika hata yeye mwenyewe kwa mtendaji wa kata akamweleza. Kwa hiyo lengo kubwa ni basi kuleta uelewa na watu kuelewa na basi kushiriki wote kwa pamoja. Huu ukatili wa kijinsia si kwamba tu tunafanya kwa mazoea kwamba kila mwaka basi haya mapambano yanaendelea. Hapana, ni kwamba huu ukatili basi uanzie hapa kutokomezwa, uanzie hapa kutokomezwa, na ili hawa wanafunzi tusiwakatishe ndoto zao ambao ni watoto wachanga, si ndio? Ni watoto ambao wako shule za msingi, lakini ni viongozi wa kesho, ni wababa na mama wazuri wa kesho, si ndio? Ni viongozi wetu, ni viongozi wa kidini baadaye, wa kiroho. Basi tunategemea kwamba basi tuwe na jamii inayoishi katika furaha, amani na upendo.
Baadhi ya wazazi na walimu wamepata nafasi ya kutoa nasaha kwa wanafunzi waliohudhuria mafunzo hayo, huku wakiwataka kuripoti vitendo viovu wanavyokumbana navyo wakiwa nyumbani na mashuleni.
Kila NGOs au kwa serikali zote duniani pamoja na Tanzania tumekuwa sana tunaangalia watoto na changamoto zenu. Unajua sababu ni nini? Kumbuka kwamba kila mzazi alipitia utoto, si ndivyo eh? Hakuna mzazi ambaye hakupitia utoto, lakini utoto wa utoto wenu nyinyi umegubikwa au upo katika mazingira ambayo yana changamoto nyingi mno. Kama kiongozi wetu alivyosema, kuna swala zima la utandawazi ambao ni matumizi mapana zaidi ya sayansi na teknolojia. Sasa ni maendeleo, hatuwezi kukwepa, lakini maendeleo yamekuja na nini? Na changamoto nyingi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho sisi kama wazazi na walimu tunapaswa tuwe makini kwa watoto, na watoto kama mnavyotakiwa mfanye kwa sheria na kimaadili, muwe mnawasikiliza hawa walezi wenu. Mmenielewa watoto? Ndio. Sisi tunaamini watoto hawa baada ya miaka 20 sio watoto tena, ni wazazi na viongozi kwenye maeneo mbalimbali, ikibidi ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ili mfikie hayo malengo, mnapaswa mfate maelekezo, msijue mno. Watoto siku hizi wengine wanajua sana sana kuliko hata wazazi. Jamani, muwe watiifu, waaminifu, wasikivu. Watoto mmenielewa eh? Ndio. Mmenielewa vizuri? Ndio.
Mimi ninachopenda kuwahusia kwa wanafunzi wetu, wapende kutoa taarifa pale wanapoona wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, kwa maana ukatili wa kijinsia haupo sehemu moja. Mengi mmeambiwa, kuna ukatili wa aina mbalimbali, kuna kupigwa nyumbani, lakini pia kuna mama kukunyima chakula bila sababu ya msingi, pia hiyo ni ukatili wa kijinsia. Mtu kukulawiti, maanake kuingia kinyume na maumbile, sio mtu baki, anaweza kuwa hata babako mzazi, mama yako mzazi. Hiyo sasa hivi ipo kwa wingi, na ndio maana mnaona elimu inatolewa sana mashuleni kwa watoto, kwa sababu mnaonekana nyinyi ndio waathirika wakubwa. Kwa hiyo usisite kutoa taarifa kwa namna yoyote. Ukiona unashindwa kutoa taarifa kwa mama kumwambia, ukiona nikimwambia mama sawa sawa nimemwambia baba ataficha, unaweza kumwambia hata jirani yako ambao unaona anaweza kukufichia siri. Lakini pia kuna mwenyekiti wetu wa kijiji, mnamjua Babu Jura, ndio mwenyekiti wetu wa kijiji sasa hivi, mnaweza mkaenda kumwambia. Lakini pia unaweza kumwambia rafiki yako. Shuleni hapa mmewekewa sanduku la maoni kwa ajili ya kutoa kile ambacho unaambiwa. Kikubwa msisite kutoa taarifa, ndio ambacho kinaumiza. Mwache muhali watoto. Lakini pia kwa wazazi tupende kutoa ushirikiano. Mara nyingi kesi hizo zinapokuja ofisini, ukiwauliza majirani wao wanakaa pembeni. Mwisho wa siku ushahidi unakuwa unapotea, mtoto anakuwa tayari kashakatiliwa kijinsia, mambo mengine anakuwa haendelei. Kwa hiyo mimi nachohusia tutoe taarifa pale unapoona mwenzako, wewe mwenyewe toa taarifa sehemu husika.
Watoto wetu, muepuke tamaa ndogo ndogo. Wanafunzi wengi mnajihusisha kwenye tamaa ndogo ndogo. Msimwamini mtu. Dunia ilipofikia sasa sio ya kuaminiana. Na wazee tuwalee watoto wetu katika maadili yaliyo mema.
Kwa hiyo tunachokusihi sasa hivi watoto mtambue, akiwa mwanamume ni mzee wako, akiwa mwanamke ni mzee wako. Lakini wazee hao hao na sisi tumebadilika. Katika ubadilikaji wetu tupo katika mazingira hayo ya kufanya vitendo ambavyo havikubaliki kwenye jamii. Kwa hiyo tunachowasihi, si kila mzazi ndio mwema. Kwa hiyo mnachotakiwa mfuate maadili ambayo mnafundishwa shuleni, mfuate maadili ambayo sisi wazazi tunawafundisha hapa, na msiangalie vizawadi vidogo vidogo vyovyote vile ambavyo mtu atakurubuni. Rizika na umaskini wako kuliko ni utajiri ambao atakwambia mimi nitakwenda chips na nini, wakati wewe kwenu unakula muhogo, kula muhogo wako. Kwa sababu maradhi mengi, shida nyingi zipo. Unaweza ukafanyia kitendo hicho tunachokisema, baadaye kikazaa, yule mtu inawezekana naye ameathirika, akakuambukiza maradhi mengine na jambo jingine umelifanya ukawa umeondoka na vitu viwili. Kwa hiyo lengo na dhamira ni kuwaasi vijana wetu, muache tamaa ndogo ndogo, tuishi ili tuweze kusikiliza. Kama tumeona mtaalamu wetu katoka Arusha, walimu wetu hapo wametoka sehemu zingine, hawa wote ni wazee, watabidi waondoke. Wanapoondoka wao, kama na nyinyi mtakuwa mpo kwenye mfumo ule, nani atakuja kulifanya?
Na usia huu tunalenga nyinyi kukutoeni kwenye majanga ambayo hatarishi. Dunia yetu kwa sasa imeharibika, tena imeharibika, si wanawake si wanaume. Kwa huku kwetu vijijini watoto sana wameibwata kwenda kutafuta nazi. Kwa hiyo mnakutafuta nazi huko, watu wengine wanakaa huko kwa mapolini. Lakini si hilo tu, kuna wageni mbalimbali wanaingia hapa. Anaweza akaja mtu akasema, wewe unapajua kwa mama fulani, nipeleke. Kaida ya watoto, nitakupeleka mimi, utanipa zawadi. Unakimbilia, matokeo yake mwanangu unaenda kupambana na mtihani. Kwa hiyo msipende sana kufurahia jambo ambalo hamlijui. Kikubwa zaidi kufuata maadilifu kutoka nyumbani, mnachoelekezwa na wazazi ndio hicho mkifanye, lakini pia mnapokuja shuleni mnavyoelekezwa na walimu ndio hawa kuwasikiliza. Jambo limekukuta shuleni, nenda kwa mwalimu, nenda kamwambie. Jambo limekukuta nyumbani, fika kwa mzazi, nenda kamwambie.
Watoto wa kiume kwanza, nyinyi wenyewe watoto wa sasa hivi mjitambue. Msimwamini mjomba, msimwamini kaka, msimwamini mpita njia. Msipendelee kupokea zawadi. Twende pale kwenye kijumba kibovu pale, mkitoka shule pale mtakula chipsi, msiwe na habari ya chipsi. Nyie wewe kubali uende zako nyumbani ukale ugali wako, ukale muhogo wako, lakini msikubali chipsi. Kwa hiyo epukeni zawadi ndogo ndogo. Epukeni mazungumzo njiani na mtu usiyemfahamu. Muwe makini, kuna ukatili, kuna watu wanaumiza watu. Na sio wa zamani alikuwa wasichana, sasa hivi mpaka wavulana mnaumia. Mambo yashatokea mengi tu, Baleni hapo, Kilindoni hapo. Kwa Kwa hiyo sisi tuko pale na tunakusimamia ninyi. Mimi nikikusimamisha njiani useme hey, Bi Amina pale ananihoji tu mambo yale ya nyumbani, mimi sikuhoji. Muwe na nidhamu, muwe na heshima. Na ukipata jambo usimwogope kumwambia mama wala baba.
Matukio yoyote ambayo ya kikatili ya kijinsia, basi msiwe na uoga wa kutoa taarifa. Taarifa mnazitoa wapi? Taarifa kwa maana mnaweza mkatoa taarifa kwa wazazi, lakini kama unaona mzazi huyu nikienda kumpelekea lolote lile anaanza kunikarikia, basi unapoenda shuleni nenda katoe taarifa kwa mwalimu wako wa shule, aidha mwalimu mkuu au mwalimu wako wa darasa. Toa taarifa, kwa maana mimi leo kuna moja mbili tatu, kuna mtu mmoja amenifanyia kitendo fulani. Mwalimu yeye atajua wapi pa kuanzia na wapi pa kulipeleka. Lakini pia hata ukiona kwa maana mwalimu pia vile vile namuogopa mwalimu wangu yule, nikienda kumwambia labda hataweza kunisikiliza, basi kwa maana mimi kwa kushirikiana na uongozi wa ofisi, njoo hata ofisini, uliza ofisi ya kijiji ipo wapi. Lakini wengine nadhani wengi mnaijua ofisi ya kijiji ilipo pale Bareni. Pita pale ofisini, toa taarifa, bana mtendaji, nimekuja mimi lakini kuna mtu moja mbili tatu ananifanyia jambo fulani. Kwa hiyo itakuwa vizuri kukusaidia, kwa maana usiendelee kupata matatizo. Lakini sisi kwa maana kama uongozi, kwa maana tuna hatua ambazo tutazichukua kwa huyo mtu ambaye anakufanyia kitendo hicho, au ni kama mwanafunzi mwenzako. Maanake ukatili wa kijinsia unafanyika na watu wa nje, lakini pia hata watoto wenyewe wanafunzi. Na ndio maana hata vyoo vyenu kule mlivyotengenezewa mmetengewa kule, kwa maana kuna vyoo vya watoto wa kike, lakini pia kuna vyoo vya watoto wa kiume.
Kwa maana hiyo mkiwa makini katika kusoma na mtakuwa makini katika nini? Kuiendesha nchi na katika maisha. Kwa hivyo mimi nafikiri sina zaidi ya hayo. Natoa shukrani zangu za dhati zote kwa watu wa Paraligo, isipokuwa kubwa zaidi kilichonifurahisha zaidi leo kwenu kimoja, kwa sababu ujumbe ulikuwa tunaupata tu kule wilayani kule na baadhi ya watu wa wilaya, kwa mfano vile makatibu wa CCM wa wilaya na watu wengine, lakini ujumbe huu baada ya kuteremka huku umeleta tija, kwa sababu watendaji wakuu na watu na viongozi wakuu wenye watu wapo vijijini huko. Sasa wao watatuona watuelewa, lakini kwa hapo lazima tulikuwa tunapeleka kesi zetu kwa watu, lakini mtendaji hakuelewi Paraligo nini, wakati yeye hajafikishiwa ujumbe wa Paraligo, anakuta ofisi imekaa tu hapa Paraligo, au sio? Anashangaa. Lakini leo hapa ni namuona mwenyekiti wa kijiji yupo, mtendaji kata yupo, kaimu mtendaji wa kijiji yupo, walimu wapo ambao wanasomesha watoto na kutoa taaluma vijijini mwetu, wataalamu wetu maana wapo. Kwa maana hiyo sasa hivi mtu hata kama atakuwa na tatizo nyumbani, akienda kwa mwalimu anaambia kwa tatizo kama hili bwana, nenda pale ofisini pale ukapate maufumbuzi.
Tunashukuru sana wazazi wetu kwa kutuelimisha na walimu wetu katika kupambana na ukatili dhidi ya watoto na kutuelimisha katika kutoa taarifa. Asanteni.
Pia na kutufunza vitu vilivyokuwa muhimu. Pia tunashukuru walimu wetu pamoja na wageni wengine. Asanteni.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.